Na nadhani napaswa kuwapa kongole viongozi wa Young Africans kwa msimamo ambao wameuonesha mpaka sasa. I know pressure itakapokuwa kubwa watasurrender. No doubt about it. Yani najua kabisa pressure itakapokuwa kubwa watadondosha, yani wataachia bomba na watafanya maamuzi in favor of fans. Lakini hebu tuangalie, ni kweli tunatengeneza mpira au tunauharibu mpira? Yani kama uongozi wao wanaona Romain Folz anatosha kuwa kocha wa Young Africans, halafu mashabiki wanasema huyu hatoshi. Nani kiongozi? Nani anafaa kufuatwa? Kwenye vitabu kumeandikwa tunapaswa kuheshimu mamlaka, regardless ya kwamba ni taasisi ndogo, sio serikali ambayo ndio iliyozungumzwa kwenye vitabu vya dini, lakini kwenye jumuiya ya wana Young Africans, Engineer Hersi na kamati yake ya uongozi ndio wanaopaswa kusikilizwa, ndio wanaopaswa kufanya maamuzi kwa niaba ya wanachama kwa maslahi ya Young Africans, na wamewaamini kuwaweka pale. Sasa hii pressure ya kuwa pressurize kwamba hawamhitaji Romain Folz, Engineer Hersi na kamati yake ya uongozi wanapaswa kumuondoa, timu inacheza vibaya. Kwanza wana Yanga wanajikosea wao wenyewe kama mashabiki wa Young Africans, lakini pia wanawakosea heshima viongozi waliowachagua, kwa sababu wale viongozi walikaa chini wakatathmini, wakaja na suluhisho kwamba Romain Folz ndio mtu sahihi ambaye anaweza kaifikisha Yanga kwenye nchi ya ahadi, and so far hajafanya vibaya. Yani hatuwezi kuchukua hii sare aliyoipata leo dhidi ya TRA United then iwe ni X factor ya kuamua Romain Folz aondolewe ndani ya Young Africans. Watiifu akija kocha mwingine na yeye akipata sare aondolewe. Kwa sababu mimi nitaendelea kusema hichi kitu, viongozi wa Young Africans chini ya Engineer Hersi hawakwenda kumfuata Romain Folz na kumwambia sisi tunataka pasi nyingi, tunataka total dominance ya possession. Hawakwenda kumwambia hicho kitu, walimwambia tunahitaji matokeo, kitu ambacho Young Africans wanayapata. Young Africans ya kina Simon Msuva, Young Africans ya kina Shamte Ally, Young Africans ya kina Edby Lunyamila, ilikuwa ni Yanga ya mawinga. Yani mtu atakimbia mpaka kwenye kibendera apige cross watu wajitwishe. Hii falsafa ambayo Young Africans wanakuja kuiona sasa ndio haki yao kwamba kudominate mpira imekuja kuwa established sana sana na Nasreddine Nabi. Before hapo haikuwepo. Ndio maana Young Africans ilikuwa ni timu inayosifika kwa kuwa na mawinga. The same kwa Simba, ni timu ambayo ilikuwa inacheza hii total football, ndio maana wakajiita Runyasi. Ndio timu ilikuwa inasifika kwa kuwa na midfielders wazuri, kwa sababu wenyewe walikuwa wanacheza total football, walikuwa wanacheza mpira wa pasi nyingi. Kwa hiyo tusije tukaanza kutumia neno gumu kwa wana Young Africans kwamba umekuwa sasa ni ulimbukeni kwa kuona Young Africans wametoka kwenye ule mpira wa long passes, kutumia wings, kukimbizana. Sasa wameona kule tena hakufai, kuna kofaa ni kwenye total football. Sasa sawa, kwenye total football aina wachezaji ulionao na mwalimu uliye naye hawaendani na hicho kitu. Kwa hiyo timu itakuwa inabadilisha kocha kwa sababu tu haipigi pasi. Then aje mwalimu ambaye anapiga pasi, timu ifanye vibaya, isipate matokeo, mtaridhika nacho? Ni kitu ambacho haiwezekani. Hata aje Pep Guardiola, kama hatokuwa anapata matokeo mazuri ila anapiga pasi 10,000 kwenye mchezo mmoja, wana Yanga atasema huyu kocha hatufai. Yanga wanapaswa kuchagua ni engo gani wanataka kusimama. Bila shaka wala si wachagulii, lakini kwenye matokeo ya alama tatu ndio sehemu sahihi ambayo wanapaswa kusimama. Coaches are hired to be fired, sio kwa passes. Are hired to be fired ni result oriented. Wakiwa na matokeo mabaya ndio wana haki ya kufukuzwa, lakini akiwa na matokeo mazuri unamfukuza ili iweje? Yaani wewe unayesema afukuzwe kwa pasi, ulimwengu gani? Hebu tuwape nafasi viongozi wafanye maamuzi. Wakiona inafaa kumuondoa Romain Folz, well and good, lakini watakuwa wanamuonea kwa sababu Yanga haijafanya vibaya.
Sare dhidi ya Mbeya City haiwezi kuwa kigezo cha kumuondoa Roman Folz, lakini wakati huo huo tunapaswa kuheshimu Mbeya City, walifanya kila kitu. Sio kwamba kwenye ule mchezo Young Africans hawakutengeneza nafasi. Kuna block imefanyika kwenye uso wa Pacome. Yaani Pacome anajiandaa mpira ushuke yeye apige. Mara nyingi anaenda kufanya clearance kwenye uso wa Pacome. Sasa kwa nini wasiseme Pacome aondolewe kikosini kwa sababu alisubiri mpira ufike kwenye mguu na anakuja kulaumiwa Roman Folz? Tuheshimu mpira, tuheshimu wapinzani.